Chezaga. Nimekwambia na kwenda kumpeleka, nenda kacheza nako chezaga Mtibwa Sugar. Mimi katika swala hili la kwenda kutangaza ubingwa siangalii nani ananing'inia kama embe kwenye ligi kuu na kwenda kumkunguta siku ya Jumatatu natangaza ubingwa, na nenda kajifunza, nenda kacheza nako chezaga. Kwa hiyo Mtibwa Sugar asinifanye mimi daraja. Asitegemee matumaini siku ya Jumatatu atakwenda kunifanya mimi kama daraja ya kuvuka kwenda kule. Baba mimi nishamuombea sana misimu yote mitatu mimi.
Mzee wa Tupolo, taratibu kwanza. Zile 5G mbona siku hizi zimepotea, tuzioni siku hizi.
Nini hizo? Nini hizo?
Mnara umeshuka.
Mnara, unajua kuelekea ligi hii inaelekea ukingoni, tunakutana na timu zinajaribu. Kuna timu ambazo zinajipapatua kwamba zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zinagopea nafasi ya pili, ya tatu, kuna timu ambayo ni mimi peke yangu naogombea kombe, yani naogombea kombe ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hivi mtoto mpaka wa Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 15, ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi ananikuta leo hivi aweze kunikuta mimi ashinde michezo mitano yote.
Simeweza mkafunga lakini mpira.
Nani nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi 3 na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili.
Kumbe shoga yake.
Shoga yako ile unavyomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wanani sasa?
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili anao nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza, unavyomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Yani kesho anakutana pipa na mfuniko wale. Ninavyomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani Azam Energy, alafu mtoto wa Mudi Mo Energy. Sio unaelewana sijui. Yani kesho kuna vita kali ya wauza juisi watupu hawa. Energy kwa Azam Energy, hao wote wana vita kali kweli kweli. Mimi kidume mimi wote ndio ubingwa. Nafasi ya pili namwachia mtu na shoga yake kesho. Kwa hiyo kesho Azam akija kupiga ile pira scream, pira koni, pira spana la kufunga madirisha ile, mtoto wa Mudi kesho hatoke. Azam mwenyewe anaitafuta.
Ufungaji bora vipi?
Nime ufungaji bora mpaka sasa baba, nimekwambia Faisali kwanza, ushasema ni Faisali kwamba ni mtoto sana.
Azizi kuna vita Azizi na Faisali.
Aziz Ki kuna mechi 4. Mimi najua katika mechi 4 hata kitupia goli moja moja sasa na magoli maana kujumlisha na 15 19, kama atatupia mbili mbili ina maana magoli 8 ukijumlisha na huku 15 baba anapata 23. Kwa hiyo mimi na imani kutoka na mizimu kutoka Iringa kule ya Innocent Mkwawa kule, mimi najua na imani kiatu cha Golden Danifu anakwenda kunyanyua blockbuster one misery. Mimi nimekwambia bado nina imani Azizi kana kwenda kubabua.
Msimu uliopita ushindani ulikuwa mkubwa, Mayele na Saido. Sema sasa hizi hatujaona kwa mnyama.
Saido. Sasa Saido unavyomzungumzia Saido na Mayele ni vitu tofauti. Ukiangalia magoli anaokwenda kucheza alikuwa anafunga Mayele ni track force. Yani magoli alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele yanaitwa track force.
Ngoja kwanza, rudia kwanza neno.
Lakini ukiangalia magoli alikuwa anashinda yule Saido katika magoli 18, yani magoli 12 yote magoli ya penalti. Na ndio maana safari hii marefari wakawa na uso wa mbuzi sasa. Hamna magoli ya penalti, ndio maana Saido kalala mbele, kasusa kucheza ile timu kutokana na magoli ya maisha niko.
Bado yupo.
Kasusa mechi karibu 5 achezi.
Yupo.
Kagoma na kumegea.
Ametoka kidogo. Sawa.
Timu ya Mudi mpaka sasa hivi nasikia wachezaji wamebaki 8 tu. Kwa sababu wachezaji wote washakimbia. Njaa kali kule kaka.
Nani katoka mzee Utopolo bana?
Nimekwambia unataka nikuhesabie?
Si bado wapo?
Saido, ngoja, Saido kagoma, Kibu Dennis kagoma, nani Inonga kagoma, yule nani Chama kagoma, nani yule paka pombe sijui pombe ya mnazi kagoma.
Anauzuru, Katoka kidogo. Hawajagoma bwana, wana taarifa zao.
Nimekwambia wachezaji wote nasikia mpaka nani msemaji ame kagoma. Nasikia mpaka nani kagoma, watu wamekimbia njaa kali.
Yupo bwana Medali bwana.
Wewe kwenye njaa unaweza kukaa kaka? Na nasikia mpaka sasa hivi hata Mgunda mwenyewe anataka kubwaga manyanga, anataka kukimbia. Yaani nimekwambia ile timu sasa hivi ipo kama bajaji haina milango ile shehe. Kaka, Yanga tunaendelea kudebadeba na pepea kama kumbikumbi namna. Baba, kesho kutwa nafunga safari kwenda kwa yule kile kichwa cha mwendazimu nani Mtibwa. Na kwenda na yeye naenda kushusha. Huyu kidogo nimempiga goli moja, nimemwachia mbegu enda kapande kule, maana nimekula kula kule imebaki mbegu huku chini. Kwa hiyo nampa huyu Kagera Sukari, enda kapande mbegu ili msimu ujao tuendelee kula miwa. Ila sasa nitakavyokwenda mkoani Manungu naenda kula mpaka na mbegu. Kwa msimu ujao wewe rafiki yangu kichwa cha mwendazimu nani wale na Mtibwa, kichwa cha mwendazimu kimebeba timu zote za ligi kuu.
Zika Young Africans dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Azam Complex. Tuko na SAM Simba, shabiki ndaki ndaki wa Simba. Kwanza umeonaje mchezo wa leo?
Mpira ulikuwa wa kimbinu zaidi, mpira ulikuwa mzuri. Ukiangalia approach ya Gamondi alioingia nao alikuwa hana tofauti na mchezo ambao ulichezwa kule Kaitaba. Aliingia na mabeki watatu, maana yake ni kwamba alikuwa anamheshimu Minziro. Kwa sababu katika kumbukumbu zangu Minziro nini Michel Gamondi amecheza na fullback watatu katika mechi tatu.
Amecheza na majanti wakubwa katika bara la Afrika, National Ahali kwenye makundi, akacheza na Mamelodi na amecheza na Kagera Sugar. Kwa maana aliwaheshimu sana Kagera Sugar kwa sababu wana dominate sana mpira. Mwisho wa siku Yanga ni kubwa kuliko Kagera. Yanga wanatoka na alama 3, wametoka na clean sheet nzuri tu ya goli 1. Ndio.
Unaonaje kwanza? Ni kama wewe kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wamebanwa sana Kagera. Ina maana kama watu wameanza kuifahamu Yanga namna ambavyo wanacheza.
Of course Gamondi alivyokuwa ameweka mabeki watatu, aliona kwamba kuna mtu mbele anahitajika wa kwenda kuwa place, aongeze nguvu kuwa place Kagera Sugar. Na hilo aliliona kwa sababu ule ni fundi na ile ni kazi yake. Alikwenda kumuongeza Mudathir Yahaya. Sijui unaelewa, alimtoa Dickson Job kumweka pale Mudathir Yahaya, ina maana alikwenda kuwa place sana Kagera Sugar, wakawa hawapandi, wakawa na mshambuliaji mmoja tu mbele ambaye ni Chirwa. Nini maana yake? Na maana alikuwa amewaruhusu sasa Yanga kuweza kuwa place, na light kama Yanga wangekuwa na utulivu wa kuweza ku clear zile chance ambazo wamezipata, wangetoka na idadi kubwa ya magoli. Lazima tukubali Yanga ni wako bora katika msimu huu, kila kitu, yani kila sehemu Yanga wana 100%. Kwa hiyo unapocheza na Yanga lazima uwe na discipline, vile vile uangalie katika zone kila idara uwe uko timamu. Bila hivyo wanaweza kukuadhibu. Lakini kwa siku ya leo mimi nampa credit kubwa sana kocha Minziro kwa jinsi gani ambavyo amewatrain vijana wake na kuweza kutoa upinzani mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wamejaribu kupata shida sana kuweza kupata ile goli. Mwisho wa siku Yanga wanazidi kujitengenezea mazingira ya ubingwa. Ina maana gani ubingwa wa leo? Wana maana kwamba kesho endapo wale wapinzani wao wa karibu Simba na Azam endapo wakidondosha au wakisare mechi ya kesho, ina maana Yanga anakwenda kutangaza ubingwa kwenye mechi ya Mtibwa Sugar. Ina maana moja kwa moja msimu huu Yanga mechi ya tarehe 13, endapo mechi ya kesho itakuwa pacha, Yanga tarehe 13 anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC Premier League.
So ukiangalia sasa mbio za ubingwa msimu huu kama rais ulivyoizungumzia, vita ya mshindi wa kwanza ilikuwa mwanzo unasema uko wazi, mpaka sasa hivi bado unashikilia msimamo wako kwamba bado race za ubingwa ziko wazi sana?
Kwa mtazamo
Mabingwa kwani sisi Yanga ndiyo mabingwa. Mabingwa, mabingwa, mabingwa bwana. Tuna pila moja linaitwa tracksuit.
Tracksuit. Roho mkononi.
Nimekwambia hivi, ni sio lo mkononi.
Roho mkononi.
Mimi naweza nikasema hivi vitoto sijui vinatumwaga na nani? Hivi ushawahi kuzuia mafuriko ya maji wewe? Hivi maji unaweza kuyazuia wewe? Maji yalozoea kupita sehemu ambayo yameshazoea, huwezi kuyazuia hata siku moja. Na niwaambie vilabu vyote vya Tanzania, kila anayetaka kumjaribu Yanga sitangaze ubingwa. Baba, tuna msako mmoja unaitwa kwamba track for nini wanaita nini wazungu? Track for 30. Kwa hiyo mimi kwa nini nikisimu ndugu yangu nimempigia pira moja msako msako, Mudathir haya akamwambia tunaenda kutafuta simu nani silaha ambayo kama yani tulikuwa tunatafuta silaha kama imeibiwa na silaha ya serikali.
Kiingereza kima lakini
Kwa hiyo sasa Mudathir haya alivyoingia akaambia silaha ipo nyumba kwa nani, kwa Wahaya. Kwa hiyo twendeni humo baba, piga msako mmoja, silaha yetu tumeipata kaka. Pointi tatu muhimu.
Vita ni kubwa ubingwa.
Nimekwambia vita ni vita mura, na watu wanajaribu kutuzuia sisi tutangaza ubingwa. Mwana mtamchelewesha kula tu, kula kuko pale pale. Na hii sina wakati naimba nimesema mabingwa mabingwa, bado pointi tatu tutangaze ubingwa.